Niseme kwamba ndani ya wilaya ya Kigamboni kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya na ya mkurugenzi tumeandaa mpango wa upandaji miti hasa kwenye maeneo yetu ya ofisi ambayo ni maeneo ya utawala, eneo la ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, hospitali ya wilaya na eneo lote lile ambalo ni zaidi ya ekari 715 ambalo limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa maeneo ya majengo ya utawala upande wa serikali. Kwa hiyo na hapa tulipo ni eneo la NSSF, eneo la mwongozo. Hapa kuna mradi wa nyumba ambapo sisi wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Kigamboni na wakuu wa idara na taasisi kupitia ofisi ya mkurugenzi tunakaa hapa. Kama mnakumbuka ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyokuja. Kwa hiyo kwa Kigamboni tumepata miti 100,000 na tumepanga kupanda miti yote 100,000. Na miti yote hiyo tumeshaipata, tunayo, tumepewa na TFS, tunayo miti 100,000 na tumeanza kuipanda tangu jana. Hapa tulipo ni eneo la mwongozo kwa nyumba za NSSF ambapo watumishi tunakaa na viongozi wa wilaya. Tumepanda miti 1,800. Miti hiyo tumeanza kupanda zoezi hili tangu jana, na miti hii ni aina ya matunda na vivuli, na ni miti mirefu na mingine miti mifupi ya vivuli vifupi. Lakini zoezi hili tumelifanya na tuendelea kulifanya kwenye upande wetu wa eneo la ofisi kule kwenye eneo letu la utawala. Kule jana tumepanda miti 3,000 ambapo ni hospitali ya wilaya ya Kigamboni, jengo la mkuu wa wilaya na jengo la mkurugenzi wa manispaa na barabara zake zote zinazoingia kwenye majengo hayo. Lakini vile vile tumeandaa utaratibu kwenye barabara kuu. Kwa mfano hapa eneo la NSSF tuna kama kilomita 2 mpaka unafika barabara kubwa. Tunapanda miti hii. Tumeshatenga miti na mingine tumeshawapa uongozi wa mitaa, serikali za mitaa wanapanda miti, lakini na sisi wenyewe tupo hapa kwa kupanda miti kuhakikisha miti hii tunaisambaza, tunaipanda na tunaisimamia mpaka kwenye barabara kuu. Na miti hii yote tumeilebo na ina majina. Kwa mfano kwenye vituo vyetu vya afya vyote na zahanati tumetoa miti, na miti tumewakabidhi ambao ni viongozi wa taasisi hizo, na kila mti una jina lake. Kwa hiyo hatujapanda miti hii 100,000 kwamba tumepanda tu, tunaipanda na kuisimamia kuhakikisha inakuwa. Kwa hiyo na zoezi hili tumelianza jana, leo tunaendelea nalo, lakini kilele kitakuwa tarehe 1 mwezi wa 4 ambao ni siku rasmi sasa ya upandaji miti. Kwa hiyo tutahitimisha na kutoa taarifa kamili ya miti yote 100,000 ambayo itakuwa tayari imepandwa.
Huu ni upande wenu wa serikali, una wito gani kwa jamii hasa? Kwa sababu unaonekana ni utamaduni ambao unakuja kwa wakati mmoja tu, lakini hawana utamaduni wa kupanda miti katika muda wote.
Mimi niseme wananchi wanapanda miti sana, na inawezekana wanapanda kwa sababu ya maelekezo ya viongozi, lakini hii ya Kigamboni tutaifanya kwa staili mpya. Tunapanda miti tofauti na miaka mingine ambapo tumekuwa na shughuli nyingi za upandaji miti, lakini miti mingapi imekuwa, miti mingapi imekufa na sababu tulikuwa hatuna. Lakini miti yetu tunaipanda na tunamkabidhi mtu kwa idadi na kujua ni nani anasimamia atawajibika nayo. Kwa hiyo tuna zoezi hili ni endelevu, tunataka kuona matokeo kwamba miti 100,000 tuliyoipanda ikifika mwakani, wiki ya upandaji miti ikianza na kilele chake tarehe 1 mwezi wa 4, tunapata tathmini ya maendeleo ya miti yote 100,000 ambayo tumeipanda na mingine tumeikabidhi kwenye uongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo zoezi hili ni tofauti na mazoezi mengine ambayo tulikuwa tunapanda miti alafu mti unabaki wenyewe huko umekufa, hakuna anayefuatilia. Hii tutakuwa na ufuatiliaji na tumejiandaa na ratiba kuhakikisha kila baada ya miezi miwili tunapita kuangalia miti yetu inaendeleaje.
Yes.
Hujakuta nani?
Yule si mvuta bangi yule.
Nawauliza mjaleta mipapai, maana mipapai ndio tutakao kula. Hivi kuna haja ya kunani? Kuna haja ya kumwagilia maji hii miti? Kuna haja ya maji huu au mbolea?
Haina haja.
Mbolea
Na udongo wenyewe unaonekana mbolea.
Jambo lenu.
Papai sijaona, papai sio mti.
Papai tunda.
Ah, okay. Ah, huu mmoja. Ah, katika hii hapa nilikuwa sijaiona.
Sasa sange, kwani hamna mashimo mengine yaongozane na hii miti?
Ya, picha nzuri sana.
Hamisi, Hamisi wafanyishe demo.
Yes.
Jina naitwa Mhandisi Ali Shanjirwa, ni msimamizi wa mradi hapa Dungu. Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani za pekee kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kigamboni kwa kuahidi na kutekeleza ahadi waliotoa ya kutupa miti zaidi ya 2000 tupande katika eneo letu la mradi. Nashukuru tumepata miti hiyo siku ya jana na siku hiyo hiyo tumeanza kuipanda. Mpaka siku hii ya leo tumepanda zaidi ya miti 1800 na tunaendelea na utekelezaji huo. Kama mnavyoona hapa pembeni yangu kuna miti zaidi ya 2000. Hiyo miti yote lazima iende ardhini. Tunaiweka ardhini na tunaahidi kuisimamia na kuipa maji kama kitu muhimu ili iweze kukua hata pale mvua zitakapo kwisha.
Mbali na utaratibu wa kipindi cha NSSF, mna utaratibu gani hasa wa kushiriki katika upandaji miti? Yaani mna historia gani kwamba mna utamaduni huo au ni leo tu kwa sababu ni siku ya upandaji miti?
Nashukuru. Kwanza katika kuadhimisha hii wiki ya mazingira, kama NSSF tumeshiriki katika kupanda hiyo miti zaidi ya 3000. Vile vile kwenye miradi yetu mingi ambayo tunaijenga mara nyingi ni ya makazi, tumepanda miti katika kila mwaka na huwa tuna utaratibu wa kuimonitor ili kuhakikisha kitu kinachowekwa hapo kinaweza kukua.
Ah, okay. Ah, huu mmoja. Ah, katika hii hapa nilikuwa sijaiona.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.